Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula kutoka katika mtandao wa Makazi. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 21735, vyumba vitatu, tofali 5496 kwenye kuta na tofali 2038 kwenye msingi pamoja na bati 94. Ni nyumba contemporary style, contemporary maana yake ni modern style. Kwa hiyo ni nyumba ambazo za siku hizi modern za siku hizi ni box style, ambapo zina sifa ya kwamba unakuta ziko flat surface kama unavyoona, zinakuwa zina flat surface, zinakuwa zina box style, imekaa katika mfumo wa box, lakini pia zinakuwa na kona za nyuzi 90, zinakuwa zina miduara duara mingi, possibly hakuna kabisa. Pia zinakuwa ziko very minimal, kwa maana kwamba zinakuwa hazina takataka nyingi, hazina maurembo mengi, zinakuwa ziko simple. Simplicity ndio uzuri wake, ambapo kwa Tanzania na nchi zetu nyingi za Afrika tunaziezeka juu kwa bati. Bati inakuwa haionekani. Japo unaweza ukapiga zege, lakini wengi wanapenda kuezeka bati kwa sababu inakuwa ni nafuu wa gharama. Sasa hizi nyumba actually sio kwamba zina gharama nafuu zaidi kuliko nyumba hizi zingine za bati, ila wengi huwa wanajaribu kutumia lugha hiyo mafundi kuwapata wateja, lakini kweli zinatumia bati chache na mbao chache kwenye kuezeka, lakini haimaanishi gharama zake za ujenzi ni ndogo. Gharama zake kwa kweli, gharama za hizi nyumba kiujenzi ni kubwa kidogo kulinganisha na hizi nyumba za kawaida, kwa sababu kuna zege nyingi zinahitaji fundi ambaye ana ubora mwingi, mzoefu mwenye ubora ambaye ana kazi nzuri. Hizi nyumba kama hapa hivi, pasipo nyoka hii nyumba haipendezi, kwa sababu uzuri wa hizi nyumba ukiitazama uone imenyoka, kama ni flat surface iko flat, kama ni kona, kona inakuwa imenyoka vizuri kama rula. Sasa hizi nyumba zinapokuwa zimenyoka ndio zinavyopendeza. Sasa kunyosha hivi kunahitaji utumie marine board, unabidi utumie mbao ambazo hazijaharibika, fundi wako pia lazima awe mzuri. Kwa gharama zake kidogo zinakuwa ziko juu zaidi kulinganisha nyumba nyingine, kama kwa 10% mpaka 20% hapo. Lakini jenga hizi nyumba kama unazipenda. Ni nyumba nzuri, mimi mwenyewe nazipenda. Sasa nyumba yetu kama tulivyoiona hapo kwenye maelezo nilikuwa natoa hapo na biashara kwa na picha, ni nyumba ambayo ni nzuri, hapa ni mbele, ina matofali fulani urembo, iko flat nyeupe huko, inavutia, mimi naipenda binafsi. Huu ni upande nadhani wa jikoni, tangazi kwenye ramani jinsi ilivyo. Sasa twende moja kwa moja kwenye ramani yake. Hapa ni mbele, ambapo hapo unaingia sebleni, front veranda unaingia sebleni, au unaweza ukazunguka hapa ukaja huku kwenye veranda jikoni. Kwa hiyo kwa hapa huku ni veranda ya sebleni, huku ni veranda ya jikoni, ambapo ukija hapa sebleni ukiingia kushoto kuna dining, nyuma yake kuna jiko, alafu hapa kuna store, unaweza ukatoka nje kwenye veranda ya jikoni. Hapa kuna corridor ambapo pembeni kulia mwa sebule kuna chumba. Ukipita hapo tena ukipita nyuma hiki chumba kuna chumba kingine cha master ambacho kina makabati, lakini pia sehemu ya kuvalia pamoja na bafu. Alafu then ukija kwenye corridor, pembeni mwa hiki chumba cha master kuna study room, lakini pia chumba cha master hapa kina balcony, kina veranda. Kwa ukiwa chumbani kwa master unaweza ukatoka nje kwenye veranda yako. Unaweza ukapita tena hapa kuna choo na bafu ya public, alafu pia kuna chumba kingine kiko hapa, alafu pia kuna chumba okay, jikoni hapa pia kuna store iko pale. Kwa jumla ina vyumba 1, 2, 3. Unaweza ukasema cha nne hiki study room ukaibadilisha ikawa chumba cha kulala, lakini kwa hapa original tuliweka hiyo nyumba ya vyumba vitatu. Lakini wengine hii study room unaweza kubadilisha ikawa ni meditation room, chumba cha sala, study room, au akafanya chumba cha kulala au any multifunctional room. Kwa hiyo au office. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri ya vyumba vitatu. Tuangalie na specification gani. Hii nyumba ina urefu wa mita 16.5 na upana wa mita 16.5 na ina jumla ya square meta 229. Ni nyumba ambayo inatumia tofali 2038 kwenye msingi na tofali 5496 kwenye kuta. Hizi ni tofali za bloku za inchi 6, lakini pia inatumia bati 94 za futi 10 au zile za mita 3 ndefu, zile zenye urefu wa mita 3.
Hii nyumba ni nzuri kama tulivyoiona. Je, inahitaji kiwanja cha size gani? Hii nyumba inahitaji kiwanja chako kisipungue mita 21, lakini pia upana usipungue mita 21. Kwa hiyo upana urefu usipungue mita 21 na upana usipungue mita 21. Pamoja na kiwanja chako kisipungue square mita 573. Lakini kama unataka uwe na sehemu ya kujiachia kubwa, basi kiwanja chako kisipungue square mita ngapi? 916. Kwa hiyo vigezo vyote vitatu, minimum plot size, minimum plot width na minimum plot size, minimum plot length, minimum plot width na minimum plot size, inabidi vyote viwe vimekizi. Au kama unataka pa kujiachia zaidi ambayo ni vizuri zaidi, basi tafuta kiwanja ambacho hakipungui square mita 916. Twende moja kwa moja kuangalia makisio ya gharama ya kujenga hii nyumba. Je, inagharimu shilingi ngapi kujenga hii nyumba? Sasa kwa kujenga hii nyumba, gharama ya vifaa plus ufundi, msingi unakwenda around ni dola 8,525. Hii ni sawasawa na Tanzania shilingi milioni 19 plus or minus 15 mpaka 20 na hapo, itategemeana kwa mtu anajenga kwa ubora. Haya, Kenya shilingi ni sawasawa na Kenya shilingi 930,000, Ghana sedi 50,000, Congolese franc ni milioni 16. Twende kwenye kuta. Kuta zinagharimu ni dola 5,500, zege ni dola 5,500, paa ni dola 8,300. Sasa ukijenga msingi, kuta, zege na paa, unakuwa umeweza kujenga boma la nyumba. Sasa boma la nyumba linagharimu shilingi ngapi? Boma la nyumba hii jumla tumeona hapa inakuja toto ya dola 28,000. Inaweza ikapanda ikashuka kutegemeana na wewe mwenyewe jinsi ujenzi wako ulivyo. Kumbuka haya ni makisio ya gharama tu, lakini inaweza kubadilika kulingana na eneo lililopo, kulingana na namna ambavyo utakuwa unanunua vifaa, mfumo wako wa kununua vifaa na mfumo wa kununua mafundi, wa kukodi mafundi, lakini pia itategemeana na quality level ambayo utaifanya. Lakini sisi hapa tumeweka mtu ambaye anajenga vizuri kama picha inavyoonekana, umetumia fundi wa kawaida mzuri na umenunua vifaa kwenye hardware ya kawaida na hujatumia contractor kwa nyumba hizi, kwa hizi nyumba za kawaida. Lakini magorofa unakuwa umetumia contractor. Sasa hii dola 28,000 ni sawa sawa na Tanzania shilingi dola 65,000, I mean, ni sawa na Tanzania shilingi milioni 65 au Kenya shilingi milioni 3, Burundi franki, Burundi yani franki milioni 55, Ghanaian cedi ni dola ni sedi 167,000, Burundi franki 55, milioni 55, Nigeria ni naira milioni 11, Congolese franki milioni 55. Kwa hiyo hizo ni gharama za kujenga hiyo nyumba, lakini kujenga msingi, kuta, zege na paa. Lakini kwa yule rafiki yangu ambaye anataka ajenge kwa mkopo, hii dola 28,000 ukope benki, tuashumu utalipa kwa muda wa miaka 20 kwa riba ya 14%, basi itabidi mshahara wako usiopungua dola 926 na kila mwezi utakuwa unakukata dola 303, ambapo ni sawasawa mshahara wako usio umepungua milioni 1,800,000, na kila mwezi watakuwa wanakukata 611,000. Au kwa mtu ambaye anataka afanye uwekezaji, ada alime, ada ni maharage kwa muda wa misimu mitatu, ambapo kila msimu tumekadiria utakuwa unapata faida ya kwa kila ekari ni dola 609. It means itabidi ulime ekari 16 kwa kila msimu. Au kama ni maparachichi kwa muda wa misimu miwili, basi itabidi kila msimu ulime ekari 5. Au kama ni una bodaboda zako, basi kila msimu ulime ekari, uwe na bodaboda 13 kwa misimu miwili. Kwa kila msimu bodaboda 13, kila msimu bodaboda 13. Faida yake itakuwa ni faida ambayo utatumia kwenda kujengea. Au ni kuku wa broiler wa mayai, basi itabidi kwa misimu mitatu ufuge kuku kila msimu kuku 11,000. Kwa hiyo ni mipango yako tu wewe binafsi. Kumbuka ni makisio ya gharama, lakini yanakuwa yanaakisi kwamba ujenzi wako ukoje. Kumbuka ujenzi wa nyumba ni gharama. Nisikufariji sana kwamba ujenzi wa nyumba ni gharama nafuu, inategemeana. Kama unataka kujenga nyumba nzuri, ujenzi wa nyumba ni nini? Ni gharama. Na mimi siku zote nataka uje ujenge nyumba hii picha zimekuvutia na ungependa nyumba iwe hivi. Wapo wanaojenga nyumba inakuwa hivi, wanafurahia. Sasa ili uweze kuifurahia nyumba yako, hebu jiwekeze, Jichange, kubali kulipa hiyo gharama ili nyumba yako iweze kuwa nzuri kama inavyoonekana hapa, ipendeze. Bila kulipa gharama huwezi kupata kitu ambacho ni kizuri. Hiyo lazima uifahamu. Kwenye chaneli yetu na mtandao wetu wa makazi, haijalishi unajenga nyumba ndogo au kubwa, Tunataka ujenge nyumba ambayo ni nzuri, wewe mwenyewe unaifurahia. Bora ujenge nyumba ndogo unaweza kumudu gharama kuliko kujenga nyumba kubwa ambayo kwako ni mzigo. Karibu katika mtandao wa makazi, ziko nyumba nyingi za kutosha. Njoo uchague nyumba ambayo unaitaka wewe. Ziko nyumba nyingi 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 nyingi. Kumbuka ni ramani ya nyumba ID 21735. Subscribe kwenye channel yetu, mjuze na mwenzako, rafiki yako, share kwa ndugu yako, share kwa mume na mke wako, muweze kudiscuss nyumba ambayo umeipenda. Njoo kwenye mtandao wa makazi, lipia popote pale ulipo Afrika au nje ya nchi, ramani yako unaipata ni ndani ya masaa 24. Asante kwa kunisikiliza.